Mtoto wa Yuvenali. Ayubu alipitia, Ayubu aliteseka, Ayubu mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliteseka, mtumishi wa Mungu alipitia mateso kweli, mwenye haki. Hakuna dhambi aliyeitenda Ayubu, ni wivu ya Shetani. Shetani alimwonea wivu, akaona mutese Ayubu. Mapito Ayubu alipitia yalikuwa mazito sana, hata jamii ikamkataa Ayubu, hata mke wake kipenzi cha moyo ilimuacha Ayubu kwa sababu ya mapito ya Ayubu. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Mungu muokoa na yoyote, lakini Mungu muokoa na yoyote. Ayubu hata marafiki zake walimwacha, kama mke wake alimtoroka, kipenzi cha moyo. Wakati unapojaribiwa jua ya kwamba utabaki peke yako. Unapopitia majaribu, watu wengi huwa wanafikiria umetenda dhambi. Wengi hufikiria umelaaniwa, ni laana. Wengi huanza kuwaza mambo mabaya juu yako, ati ulienda kwa ushirikina. Lakini wacha nikwambie, wakati wewe wa kikombe cha mateso, hakuna mtu atakayekuelewa, ni Mungu tu atakuelewa. Wakati unapopitia shida, ni Mungu anakuelewa. Mungu yeye ako pamoja na wewe, hawezi kukuacha. Mwisoe Mungu akamkumbuka Ayubu. Baada ya Ayubu kuvumilia mateso, mwisoe Mungu akamkumbuka Ayubu. Baada ya Ayubu kupitia masida, mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Mungu muokoa na yoyote, lakini Mungu muokoa na yoyote. Ayubu hata marafiki zake walimwacha, kama mke wake alimtoroka, kipenzi cha moyo. Wakati unapojaribiwa jua ya kwamba utabaki peke yako. Unapopitia majaribu, watu wengi huwa wanafikiria umetenda dhambi. Wengi hufikiria umelaaniwa, ni laana. Wengi huanza kuwaza mambo mabaya juu yako, ati ulienda kwa ushirikina. Lakini wacha nikwambie, wakati wewe wa kikombe cha mateso, hakuna mtu atakayekuelewa, ni Mungu tu atakuelewa. Wakati unapopitia shida, ni Mungu anakuelewa. Mungu yeye ako pamoja na wewe, hawezi kukuacha. Mwisoe Mungu akamkumbuka Ayubu. Baada ya Ayubu.